Mtazamaji, mbele ya kamera hapa nina mwalimu wa kwaya kutoka kwaya ya Mikoroshini, kwaya ambayo imekuwa ikituhudumia kwenye makambi haya tangu yameanza mpaka sasa hivi. Sasa nina machache kati ya mengi ya kuweza kuzungumza naye ambaye atatusaidia kujifunza na kutupatia uzoefu. Kwanza atajitambulisha anaitwa nani na ametokea wapi, alafu tutaendelea. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru sana kwa
Kwa majina ninaitwa Starchus Emilly Kabelege. Mimi ni mwalimu wa kwaya Mikoroshini ambayo mlikuwa mnaitazama live kipindi tuna hudumu hapa kambi la mtaa wa Mwaya. Kwa kusema hivyo tunamshukuru Mungu kwanza, safari yetu ilikuwa ni nzuri kabisa, tumefika salama. Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Lakini pia ni kwaya ambayo tupo wana kwaya 23 mpaka sasa ambao tunahudumu hapa. Kwa hiyo tumefanya kazi na tunashukuru wenyeji walitupokea vizuri. Mbarikiwe sana.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Nasi tunashukuru sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikibarikiwa sana na kwaya yenu, na naamini kuna watu wengi pia ambao wamebarikiwa.
Okay.
Mimi naweza nikasema kwamba ni kwaya ambayo inaimba vizuri, japo mimi si mtaalamu sana wa sauti, lakini nilikuwa nasikia bezi, nasikia sauti nyepesi, yani vizuri kabisa. Sasa nikatamani kufahamu nini siri ya mafanikio kwaya yenu inaimba hivi, nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio kwanza tunamkaribisha Roho Mtakatifu katika kwaya.
Ndio.
Na cha pili, Mungu yupo.